Karibu katika chaneli yetu ya Drama TZ. Ili uwe wa kwanza kupata video zetu, bonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe chini ya video yako. Asante.
Oh yeah, mambo vipi mtazamaji wa Drama TZ bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa. Na hii ya leo bwana inahusiana na mapenzi kati ya Brianna TZ pamoja na Harmonize Konde Boy. Tunajua kwamba hawa watu bwana walishaanza kuwa na mahusiano tokea kipindi Harmonize alivyokuwepo kule Marekani, na mahusiano yake yeye Harmonize na Brianna bwana yalikuwa ni low key, lakini wameamua waweke mambo wazi baada ya Harmonize kuanza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram. Na hivi karibuni bwana tunaona Brianna na Harmonize walionana tena. Baada ya Harmonize kurudi Tanzania, ni kwamba walionana tena na mpenzi wake kule Dubai, ambapo Harmonize alienda kuperform katika show ya One Africa Music Festival huko Dubai. Sasa baada ya hiyo issue kutokea bwana, ni kwamba hapa kibongo bongo sasa hivi bwana Harmonize yuko Bongo Tanzania na msichana wake huyu Brianna, na mapenzi yao kiukweli yanaonyesha kabisa kwamba mambo yamekuwa moto kweli kweli, yani mambo yamekuiva 100%. Sasa kwa hii issue ambayo imejitokeza hivi karibuni bwana, ni kwamba mpaka Harmonize sasa hivi anaonyesha kabisa kwamba yuko kweli deep katika mapenzi na Brianna, na mpaka imefikia hatua kwamba anamfundisha Kiswahili. Sasa tukija kwa upande mwingine, tukiangalia huku upande wa pili bwana, tunaona kwamba kulikuwa kuna hizi habari ambazo zilishaanza kusambaa tokea zamani, na watu wakiwa wanadai kwamba huyu Brianna ni kwamba inasemekana kwamba huko zamani alikuwa na mahusiano na DJ, official DJ wa Harmonize ambaye anafahamika kwa jina la DJ7 Worldwide, ambapo kulikuwa kuna picha nyingi tu zimepostiwa katika ukurasa wa DJ7, na kulikuwa kuna vitu ambavyo vinaashiria kama vile DJ7 alikuwa na mahusiano ya kimapenzi na Brianna. Sasa watu wanakuja kushangaa kwamba imekuwaje tena ghafla Brianna anatoka na Harmonize, alafu huku upande wa pili DJ7 bwana kama vile ametulia hivi, kwa sababu ukiangalia hapa kuna post alishawahi kuiposti mwaka jana DJ7 akaandika kwamba will you marry me, akiwa ameweka picha ya Brianna TZ, akawa amemtagi kabisa. Kipindi hicho Brianna alikuwa anajiita Brianna Jai, hilo ndo jina lake Brianna Jai, lakini sasa hivi tokea awe na mahusiano na Harmonize anajiita Brianna_TZ. So hii issue bwana ni kwamba mambo yamekuwa mengi, na kuna page hapa zimeandika habari kuhusiana na hii issue wakiwa wanadai kwamba hapa kwa upande huu hapa tumepigwa, lakini kuna baadhi ya watu wanadai kwamba inasemekana kwamba Brianna alikuwa na mahusiano na DJ7 lakini hayakuwa serious, lakini yeye amekuja kuonana na Harmonize and then mambo yakawa serious, na ndo hivyo tena Harmonize bwana akaamua kuwa na Brianna na DJ7 amemove on, anafanya mambo mengine, lakini bado DJ7 na Harmonize ni watu ambao wanafanya kazi pamoja na vitu vingine kama hivyo. Lakini umeshaanza kupata hiyo love triangle hapa, umeshaanza kupata idea kwamba jinsi gani hii issue ilivyo, kwamba DJ7 alikuwa anataka kuanzisha mahusiano na Brianna tokea mwaka jana, lakini mambo hayakwenda sawa, lakini Brianna akaja akaiva na Harmonize and then ndo mambo yakawa kama hivi ilivyo hivi sasa. So DJ7 mwenyewe kipindi anatakiwa kwenda, kipindi anatangulia Dubai kwa ajili ya show ya One Africa Music Festival, alifanya interview na baadhi ya media, lakini katika hilo swala akasema tu ni mambo tu ya hapa na pale, burudani, akalikwepa hilo swali. Hilo swali ambalo aliulizwa kwamba tuliona kwamba uko karibu na Brianna mnamo mwaka jana, lakini mwaka huu tunamuona anatoka na mtu ambaye unafanya naye kazi Harmonize. So kuna page hapa imefunguka kidogo kiundani kuhusiana na hilo swala. So hebu ngoja kwanza tuangalie, nikusomea hapa au nikuelezee jinsi walivyoandika. Hii page wameandika kwamba bwana, kuna uwezekano mkubwa kwamba Harmonize alidanganya umma kuwa Brianna ni mpenzi wake mpya. Inadaiwa sio kweli, Brianna ni demu wa mtu mwingine kabisa. Mnamo mwaka 2020 DJ wa Harmonize, official DJ wa Harmonize Konde Boy, DJ7 Worldwide alimposti Brianna na kupachika caption will you marry me, lakini haikuwa story kubwa, maana DJ7 hana influence kubwa mtandaoni, ila hii inaonekana kabisa kwamba kwenye uhusiano wa Brianna, mwenye uhusiano na Brianna ni DJ7 na wala sio Harmonize. Labda kama imetokea Harmonize amepindua meza kibabe na kumchukua demu wa DJ wake. Ingekuwa kama DJ7 amechukuliwa demu na Harmonize, basi ungezuka ugomvi kama ule wa Kenny na Diamond. Hilo jipya. Je, ukweli ni upi?
Ina maana mnamo mwaka 2020 kipindi DJ7 anamposti Brianna, tayari Brianna alikuwa demu wa Harmonize? Ameuliza hivyo. Inawezekana vipi demu wa mtu umposti na uandike caption "Will you marry me"? Inaingia akilini kweli? Sasa kama demu wa DJ7, kwa nini Harmonize atangaze kuwa yeye ndiye mpenzi wake mpya? Je, Brianna alidate kwanza na DJ7 then akafuatia Harmonize? Hili pia haliwezekani. Hakuna demu anayejielewa alafu adate na wanaume wawili ambao ni marafiki. Au Harmonize alifanya kiki tu ili kuboost album yake iliyobuma mpaka Chitoholi? Ameuliza hivyo. So hiyo page imeandika hivyo, lakini pia vile vile wakaandika kwamba inafikirisha sana, lakini kwa sasa tuache kwanza hilo swala, time will tell. So hivyo ndivyo baada ya hizi habari au hizi picha za zamani za DJ7 ambazo alikuwa na posti za Brianna kusambaa mitandaoni, hii page bwana imekuja kuandika hilo swala. Sasa kuna comment hapa za wadau tofauti tofauti kuhusiana na hiyo situation, maana hii situation kidogo imekuwa ikiwachanganya Watanzania kama nilivyokuelezea hapo. Labda kuna uwezekano kwamba pia vile vile kwamba Harmonize akawa tayari alikuwa na mahusiano na huyu binti tokea mwaka jana, sema tu mambo yalikuwa ni low key. Sasa ili kupretend kwa sababu tayari at that time Harmonize alikuwa yuko na Kajala, labda pia alikuwa na mahusiano na huyu Brianna, lakini sasa ili kuweka mambo yasiwe mengi DJ7 ikabidi ya pretend kwamba ni girlfriend wake kwa namna moja au nyingine, lakini at the end of the day mambo yamekuja kuwa bayana huku mwishoni. Hiyo pia inawezekana ikawa ni game ambayo imechezwa kati ya DJ7 pamoja na Harmonize, lakini all in all ni kwamba pia wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amekuja hapa ameandika kwamba bwana, kwa Kenny na Diamond kuna nini? Maana hii nchi tunapelekeshwa faster faster. Unaambiwa kwamba mambo bwana yalikuwa ni mabovu kati ya Kenny na Diamond. Yani katika hii story ya Brianna na Harmonize pamoja na DJ7 inataka kulingana. Kuna baadhi ya watu wanadai kwamba inataka kufanana kidogo na story ya Diamond na Kenny. Bwana, kama unakumbuka vizuri ni kwamba katika ile nyimbo ya The One yule modo bwana ni girlfriend wa Kenny, alitumika mule katika ile video ya Diamond, na inasemekana kwamba kuna vitu ambavyo vilijitokeza ndio vikafanya mpaka Kenny aamue asepe. So ni kwamba mambo ni mengi, muda mchache, lakini all in all nadhani umenisikia nilichozungumza hapo juu au hapo awali. Unaweza ukaweka maoni yako katika comment section. Wewe ni nini hasa unahisi kinaendelea kati ya Brianna, DJ7 pamoja na Harmonize Konde Boy? Maana ukweli bado haujawekwa wazi. So weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu kwa kulike, kushare na kusubscribe kwa ajili ya kupata update zaidi. That's it, your boy.